Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Kama mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike and then comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza siri na nguvu ya kitunguu maji. Yeah! Je, unajua kitunguu maji kina siri gani na kina kazi gani? Kwanza kabisa nitaelekeza kitunguu maji katika biashara, katika mahusiano, katika urembo, katika ngozi yako na nywele zako, katika wale ambao wanadai deni na katika pia mambo mbalimbali. Tafadhali kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza ni namna gani ambavyo utaweza kutumia kitunguu chako. Karibu! Kwanza kabisa, namba 1 katika mahusiano. Kitunguu maji katika mahusiano, unatakiwa uwe na kitunguu pacha kama hiko cha kwangu, yani kitunguu ambacho kimejiganda. Utatoa kile kimoja kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu hii. Dawa yako hiyo itafanya kazi ya kufanya mpenzi wako akupende sana, kumrudisha mpenzi wako, pia kufanya vitu mbalimbali katika mahusiano vile ambavyo wewe wahitaji. Je, unajua utafanya kitu gani? Kitunguu chako kitakuwa kama hivyo cha kwangu. Hakikisha kiwe kina mizizi kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Pia hakikisha juu unaweza kukishika. Nadhani utakuwa unaona kwenye video yangu jinsi ambavyo na kuelekeza kitunguu changu kilivyo kaa. Baada ya kupata kitunguu kama hiko, chukua jiko lako, hakikisha utumie jiko la mkaa. Washa mkaa wako. Kama unamuita mpenzi wako, weka kitunguu chako katika moto wako na muite jina lake na uanze kumuita. Kama unataka akupende sana, pia utafanya hivyo hivyo, utamwita na baadaye utasema vile ambavyo unataka. Kama unahitaji kitu chochote pia utasema. Kwa hiyo katika mahusiano, kitunguu maji chako utakiacha pale kiishe chote katika moto wako. Tumia mara moja au mara mbili au muda wote unaweza ukatumia kuchoma kitunguu chako maji hicho. Hakina masharti yoyote na pia hakina muda wowote. Ni muda wote ambao utauona wewe. Hiyo ndio siri ya kitunguu maji katika mahusiano. Namba 2. Kitunguu maji katika ngozi. Je, utafanyaje kitunguu maji chako kwa wale ambao mna chunusi, wale ambao ngozi zenu zimekufa, wale ambao mmeungua na cream, wale ambao mna ngozi ambazo zimechoka, wale ambao mna madoa? Chukua kifaa chako kama jinsi unavyokiona, kitunguu maji chako. Hakikisha unakata vizuri kitunguu maji chako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Hakikisha unatoa ganda lile la nje lote ambalo lipo katika kitunguu maji chako. Unajua kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tunahitaji tupate kitunguu kisafi na ambacho hakina wadudu wowote ambao wanaweza kukuletea reaction katika au kukuletea ikareact katika ngozi yako. Nadhani naona kimekuwa kisafi kabisa na tayari kwa ajili ya kutumia. Unachotakiwa kufanya, saga kitunguu chako katika sehemu ndogo kama jinsi unavyoona hapo ninavyosaga. Saga taratibu na usiwe na haraka yoyote. Nadhani utakuwa unaona ni jinsi gani ambavyo mimi nasaga kitunguu changu maji hicho. Baada ya kusaga kitunguu maji changu hichi, nimepata juisi. Yeah! Hiyo ni juisi ambayo nimeipata katika kitunguu maji changu hicho. Chukua hiyo juisi yako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika kamera yangu ambavyo ninavyofanya. Shika juisi yako na paka katika ngozi yako. Kama una chunusi, paka taratibu. Kama una madoa, paka taratibu. Kama ngozi yako imekufa, paka taratibu. Kama unataka kuwa soft, mzuri na ngozi inayopendeza, paka taratibu, kwa sababu kitunguu maji kinasaidia sana kufanya ngozi yako iglow. Yani namaanisha ngozi yako ishine na ipendeze.
Hivyo basi tumia mara mbili tu peke yake kwa wiki na uoshe uso wako kwa kutumia maji ya kawaida kabisa, yaani maji ya baridi. Na kama utakuwa una sehemu una madoa, utaweka pale sehemu ambako kuna doa kitunguu maji, juisi yako hiyo ya kitunguu, ili kusudi kuweza kutoa ule weusi ambao uko nao. Namba 3, kitunguu maji katika kutibu nywele zako. Yeah! Hivyo basi tutachukua kitunguu maji pamoja na cha kusagia. Utasaga vizuri kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika kamera yangu. Baada ya kusaga kitunguu chako, chukua glasi yako kama jinsi unavyoona hapo. Pima juisi yako hiyo ya kitunguu vijiko 2 mpaka vijiko 3 vya hiyo kitunguu maji chako. Baada ya hapo, chukua maji yako ambayo unatumia na uweke katika glasi yako. Changanya vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi unavyoona hapo. Baada ya hapo, tafuta kopo ambalo lina size kama la kwangu ambalo lina uwezo wa kuspray katika nywele zako na uweke maji yako hayo katika kikopo chako. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu inasaidia sana kufanya nywele zako zirefuke kwa haraka, kuondoa mba, wale wana nywele ambazo zinakatika, wale ambao wana nywele zilizochoka, wale ambao wana nywele ambazo hazina afya. Tumia dawa hii kuspray, yani kupulizia katika mistari, katika ngozi ya nywele zako. Taratibu kabisa utapulizia kila sehemu ili kuweza kufanya ngozi yako iweze kupata vitamins ambazo zipo katika kitunguu maji chako hiyo. Please utatumia kofia yoyote ya plastiki ambayo uko nayo kwa ajili ya kufunika kichwa chako baada ya kuspray dawa yako hiyo. Baada ya hapo, osha kwa kutumia maji ya kawaida na shampoo nzuri kabisa ambayo itafanya nywele zako zizidi kuwa nzuri na zipendeze kabisa. Tumia dawa hii mara moja kwa wiki na mara 3 kwa mwezi, itakusaidia sana. Namba 4. Kitunguu maji katika biashara. Tafuta kitunguu maji chako hicho kama jinsi unavyoona hapo. Hakikisha unachukua ile ngozi ambayo imechoka, yani inamaanisha lile ganda ambalo limeanza kukauka kama jinsi unaona hapo katika kamera yangu. Hakikisha unatoa mpaka kule chini kabisa mwa kitunguu maji chako hicho. Baada ya hapo, hilo ndio ganda langu ambalo nimelipata. Yeah! Ganda hilo ni zuri sana. Kwa nini tumechukua ganda ambalo limekauka? Tafadhali utajua maana yake. Washa moto wako wa mkaa ukiwa sehemu ya biashara yako kidogo na uchome hiyo ganda lako huku ukiwa unasema unawaisha wateja wote mashariki, magharibi, kaskazini, kusini waje wanunue katika duka lako. Hivyo basi, kama utakuwa hujapata ganda kubwa, unaweza ukakata kiganda kidogo tu kama hiko na ukatumia kibiriti ukakichoma huku ukisema unawaita wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini waje kwako kununua. Vyovyote vile utakavyosema, pia hakikisha unalichoma. Namba 5. Kitunguu maji katika kulipa deni. Kitunguu maji kinatumikaje katika kulipa, mtu akulipe deni lako? Kwa wewe ambaye unadai deni lako, hakikisha unachukua kitunguu maji chako kama hiko cha kwangu unavyoona hapo katika video yangu. Hakikisha kama ule mtu unayemdai unamjua, hakikisha tafuta pini au sindano. Andika jina la huyo mtu ambaye unamjua katika kitunguu maji chako hicho. Hakikisha unaweza kuandika jina moja. Ngoja mimi niandike Gaga, ndio jina ambalo ninalomdai mtu. Kwa wale ambao wanawadai watu hawataki kuwalipa, unaweza ukatumia njia hii.
Kwa wewe ambaye umeshamkumbushia mtu deni lako na hataki kukulipa na unaona ana hela, lakini kama hana kitu hawezi kukulipa kitu chochote. Nadhani unaona jina langu jinsi ambavyo nimeandika. Baada ya hapo, baada ya kuandika jina langu kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, nitatoa ganda langu hilo taratibu kabisa. Hakikisha ukipindi unatoa unalikata mara moja tu, na ukilitoa unakuwa kama unazungusha, yani inamaanisha lisikatike, yani kukatika kwenyewe, yani lisianguke lingine likawa liko tofauti. Hakikisha ganda lako linakuwa moja tu peke yake, kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ambavyo ninavyofanya. Na ganda langu tayari liko tayari. Yeah! Na hilo ndio ganda langu ambalo nimelipata kwa ajili ya kumkumbusha yule ninayemdai aweze kukumbuka kulipa deni langu. Tafadhali tumia ganda lako hilo bichi ambalo lina jina. Pia utatumia kuweza kuchoma kwa ajili ya kumkumbusha. Jina utakaloandika ndio jina ambalo utakalosema. Utasema tu, Gaga, naomba unilipe deni langu. Basi utakuwa umemaliza. Kama una mengine ya kuongea pia unaweza ukasema. Na hiyo ndiyo siri ya kitunguu maji katika sehemu 5. Hiyo ni part 1 ya kitunguu maji changu. Kuna part 2 ya kitunguu maji changu katika mambo mengine mbalimbali ambayo nitakuletea siku nyingine na muda mwingine kabisa. Usisahau kwamba Cute Flora ana magroup na anafundisha private kwa bei nafuu zaidi. Pia ukitaka namba yangu hakikisha unaangalia kwenye video ya chini ambayo ndani ya video ile kuna namba yangu ya simu. Utaweza kuja kujifunza urembo, malimbwata pamoja na kujifunza mitindo mbalimbali ya mahusiano, ushauri, pia mambo ya kitandani. Namba yangu ndo ile ile kama inavyojulikana. Usisahau kuwa akaunti hii ni nzuri sana kwa kuelimisha, kuburudisha na kufanya watu wote mambo yao yaende vizuri. Usisahau kusubscribe katika alama nyekundu na shika alama kengele pia. Usisahau kucomment chini kabisa, kuuliza swali, pia give me thumbs up. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.